Habari yako mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Kwenye exclusive interview leo nimekuletea mrembo kutoka Nairobi, Kenya. Huyu hapa anaitwa Mito. Mambo vipi?
Freshi.
Karibu Bongo bana.
Asante sana.
Zuka sana.
I say.
Kumbe Nairobi kuna watoto fulani misumari sana.
Kweli. Yeah.
Hebu Mito tuambie kwa kifupi tu, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia ya mzee nani?
Kwa familia ya mzee Omolo, mimi ndo kitinda mimba.
Na mpo wangapi?
Tupo wanne. Wasichana watatu, kijana mmoja.
Historia yako inaniambia kwamba wewe ni mmoja kati ya watoto ambao umekulia sana ghetto. Yaani maisha umeyatafutia sana ghetto.
Yeah.
Ilikuwaje kutoka nyumbani? Kwenu ulikuwa ni kijijini, ukaja town au sema na ukafikia ghetto, ilikuwaje?
Yeah. Mi kutoka nyumbani ndo niende mjini kutafuta. Mi ni mwanamke ambaye nimelelewa na mwanamke. Nimegrow bila kuwa na hiyo father's love. Hiyo manake according to mama, baba alifariki.
Kwa nini? Pole sana.
Yeah, alifariki kama ye ni mjamzito. Yeah, na mimba yangu, so hatukukutana, hatukujuana.
Maisha yalikuwaje ukiwa unalelewa na mama yako pale kijijini kwenu?
Maisha yamekuwa magumu sana. Nimelelewa kwa ile wakati wa mvua ikitaka kunyesha, tunaogopa, tunapiga magoti, tunaomba. Maanake hatujui nyumba itaanguka muda gani. Yeah.
Usiniambie. Nyumba yenu ilikuwaje? Yaani mpaka unasema mvua ikinyesha unawaza kwamba nyumba inaweza ikaanguka muda gani ikasababisha maafa.
Ilikuwa nyumba ya matope. Yeah, mama angeweza kujenga nyumba ya kifahari au yeah, so ile nyumba yetu ilikuwa ya matope tu ambayo sio mara ya kwanza ilianguka. Sisi tumelala hadi usiku, saa 8 usiku, mvua inanyesha, nyumba inatuangukia.
Haijawahi kuleta maafa?
Mwenyezi Mungu alitusaidia.
Ndio.
Tumekuwa wazima wote. Yeah.
Okay. Nini kilikutoa sasa kijijini kwenda mjini kutafuta maisha? Na inasemekana mjini ulifikia ghetto.
Yeah, unajua kwa mara nyingi sana mjini ndo unaweza pata maisha afadhali mazuri. Huenda hujapata maisha mazuri sana, lakini utapata maisha mazuri. Unaweza tafutia kazi. Mimi ni mwanamke ambaye nimesoma. Sijamaliza shule, chuo kikuu sijamaliza, lakini nimemaliza shule ya msingi, that is form 4. So ile wakati namaliza shule, mama alikuwa anafundisha ndugu yangu, alikuwa anafanya electric engineering. Sasa akaniambia haizi lipa school fees ya watu wawili sasa hivyo. So nikamwambia mama usijali, mimi nimemaliza kitu muhimu ambayo ni shule ya msingi. Maliza kumlipia ndugu yangu shule amalize kwanza. Yeah, so mimi nikaondoka, dadangu alikuwa mjini tayari akihangaika huku na kule. Mimi nikamwambia basi mimi nitamfuata dada tuone jinsi tutafanya. Yeah, ambayo pia dada pia akaniambia najua una kipaji ya muziki na kipaji chako hauwezi toboa nyumbani, lazima uje Nairobi. Yeah.
Sawa. Unatoka nyumbani unamfuata dada ambaye yuko Nairobi town kabisa pale.
Yeah.
Safari yako kwanza ilikuwaje? Na ulivyofika Nairobi ulifikia kwa dada yako au ndio ulifikia ghetto kwa washikaji?
Amefika kwa dadangu ambaye alikuwa anaishi ghetto pia. Yeah, maisha yake imekuwa ghetto. Mara ya kwanza nimefika Nairobi nimeibiwa kwanza. Nairobi ukifika lazima kawe ni mgeni utakaribishwa.
Kwa hiyo ulikaribishwa na ujanja wako wote yani, Ilikuwaje hiyo?
Nilikaribishwa. Yeah. Nilikaribishwa, nimefika kijana mmoja hivi mweupe mzuri sana. Mimi na begi zangu, kaniambia vipi? Acha nikusaidie mama, nikusaidie kubeba begi. Kamuuliza gari za kwenda hii sehemu estate ni ipi? Akaambia nakupeleka usijali.
Na wewe ulimuuliza kijana, afu umesema kijana mmoja mweupe hivi, kwa maana alikuwa kabaruza moyo kwamba kama ulimuelewa hivi kwa ndio mwenyeji wangu au?
Mweupe hivi mzuri sana, hata nilimuelewa nikasema huyu hawezi nitoka. Kufika kule akaniambia hebu subiri basi ninunue airtime nipigie dada nyumbani anunue chakula ndo nikupeleke, maanake muda unaenda. Mpaka wa leo hajairudi.
Sasa ilikuwaje na mtu kashatembea na vitu vyako nini na wewe ndio mgeni Nairobi na bado hujaonana na dada yako?
Ndo nije ni realize nimeibiwa. Huu mtu arudi ashaenda. Ni kama baada ya masaa mawili hivi. Kama nipo tu pale ni usiku kumbuka.
Kama nakuona hivi machozi mengi sana machoni.
I say, yeah, so nikauliza wale ambao walinzi, ilibidi nikauliza mlinzi, nikamuuliza, kanielekeza sasa vizuri. Nikapanda gari nikafika kule, wakapigia dadangu akanifuata.
Mlinzi akukwambia kwamba ndio ushafika Nairobi hapa.
Ndio ushafika basi. Mambo ya kawaida.
Anyway, umekuja umekutana na dada na tayari umetoka kwenye janga, kwa maana umetoka kuibiwa.
Yeah.
Stories zilikuwaje na maisha ya Nairobi pia yalikuwaje?
Amekutana na dada pale, nikikutana na dada tukaanza, dada tayari alikuwa anataka kuanza kuuza maziwa. Maana mimi nimelelewa, biashara ambayo nimejua kufanya sana ni kuuza maziwa au hii fresh milk, maziwa ambayo imeganda, and we used to make yogurt pia.
Si tunaita maziwa ya mtindi.
Ya mtindi, yeah, that. So nimelelewa kama mimi nikiwa darasa la 4, nilikuwa natoka shuleni napitia dukani nauza kwanza ndo niende nyumbani baadaye. Yeah. So nimefika Nairobi, dada kafungua tena duka kule, tukaanza kuuza naye maziwa. Yeah. So ile harakati ya kuuza maziwa, akaniintroduce, alikuwa anatamani sana kunisukuma kimziki ili niweze ndoto zangu ziweze kutimia. Sasa akaniintroduce, akapatana na producer mmoja ambaye amemtoa msanii mmoja Kenya anaitwa Steve Simple Boy. Sasa akampata Mkosti, akawa ananitembeza tembeza, ananiintroduce kwa watu. Ila siku moja akaniambia, vipi, kuna blogger mkubwa anakuja. Ni blogger ambaye sio mkubwa sana ile wakati, lakini mkubwa sasa hivi sana. Akaniambia hivi, Mungai anakuja, ningependa uje tu pale ataka utaonekana. Kufika pale wale vijana wakamwambia muinterview kwanza dada yetu hapa. Yeah,
Unadhani kwa nini vijana walimwambia aweze kukusikiliza na akupe interview?
unajua ukiwa mwanamke sometimes kuna vitu ambazo unapata tu, yeah, unafaidi tu. Ukiingia sehemu wanakukubali tu.
Kuna faida ambazo umezipata kwa kuwa wewe ni mwanamke
Kweli kuna faida nyingi nimepata kama mwanamke.
kwenye muziki, ni faida gani haswa?
Sasa nimeweza kufanyiwa, kuna video nimeweza kufanyiwa bure bila malipo, bila kuitishwa chochote. Yeah.
Ushawahi kutoa rushwa ya ngono ili uweze kufanikiwa kwenye game yako na nini?
Ni mambo, na mimi husema mambo ya kawaida sana, manake niseme asilimia kama 80 ambao utakutana nao kwenye entertainment industry yetu watakuitisha. Lakini mimi huambia wanawake wenzangu, kama umeamua kufanya mziki, kuwa mwanaume. Wakuone kama mwanamke lakini ndani we mwanaume.
Kwani wewe mwanaume? Mbona kaa kwenye kundi letu bwana?
Mimi si majike basi.
Noma sana. Mbongo au bwana, ukimwambia mimi nimekulia ghetto na nini, anajua ile kuna yale mageto ambapo wauni ndio wanakaa huko na maisha yako hivyo.
Yeah.
Wewe ghetto lako lilikuwa la namna gani?
Ghetto kule, yani ningekuwa mwanamke ambaye ana ndoto, niseme sasa hivi singekuwa hapa. Maanake ghetto kuna so raha, ila watu wana shida zao. Mtu ataamka dawa za kulevya mchana, kila wakati wako hai, yani bangi nini. Maisha sio mazuri sana.
Wewe ushakutumia?
Mi hapa hivi situmii hizo vitu.
Uliwezaje sasa kukaa na watu ambao wanatumia dawa za kulevya, wanakula ganja, unaona, yani maisha yale mabovu ya ghetto na nini, kusurvive huko na kuweza kujilinda wewe ilikuwaje?
Kwa sababu maamuzi ni yako. At the end of the day hakuna mtu ambaye atakulazimisha ati lazima uvute bangi, lazima ufanye hivi. Maamuzi ni yako, na yale maamuzi yalikuwa yangu. Mimi nilisema mimi sitaki na sitaki. Maanake nikaulizwa, we msanii una record vipi bila hujavuta bangi, hujakunywa pombe? Nikamwambia ndio hivyo basi, mimi na record hivyo hivyo, ni talent.
Ha?
So sihitaji kitu kunichangamsha akili ndo ni record. No.
Bana, noma sana. Hii ni exclusive interview na kutoka Nairobi, Kenya, anaitwa Mito. Anafunguka mambo mengi kuhusiana na safari yake ya kimuziki na maisha ambayo anaishi. Au vipi eh? Endelea kuikumbatia Global TV.
Yeah.
Mito, nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Siku ambayo ndio jamaa ameambiwa bwana mfanyie interview huyu mrembo ana kitu, ulifanya kitu gani ambacho kilimvutia huyo jamaa mpaka akaanza kukupa airtime?
Nilifanya tu freestyle. Aliniambia nichane, mimi nikachana tu.
Hebu chana nione kama kweli jamaa aliona ni chano tu au kuna kingine alikiona.
Okay. Me not tell stories, I'm not a storyteller. I'm a gangster, but still a Cinderella. You want some tam tam, baby? I'm not Mary Mela. Mekuwa na ujuzi kwa rap game, washajua mspendi upuzi. Hey, mtoto mchuzi na bado nina dream kuketi na kina mbuzi.
Woo! Hebu washa nyingine.
Ati naitwa Mito and my flow so lethal. Sijaingiza kabaridi hisi ritual na hichwom. Ainega form kama siko, kama si stories za ganji budu si Nicole.
Noma sana. Hongera sana.
Shukran.
Una sauti nzuri lakini pia midondoko mizuri. Na ushafanya ngoma ngapi?
Asante. Kwa sasa nadhani nina ambazo zishatoka tayari. Ambazo zishatoka nadhani 13, 12, yeah.
Wow.
Yeah, I think those ones are out.
Ukiwa Nairobi kuna ugumu kiasi gani kufanya muziki hasa kwa nyinyi wanawake?
Tukitoa mambo ya kawaida ambayo hizo ni kama una hela, manake so mziki sio kitu ambayo inalipa leo. Lazima uvumilie sana. Yeah. Ile ukijitahidi sana ni mziki, mziki inalipa sana ukijitahidi. So tukitoa mambo ya kawaida ya mtu atataka kitu in return kama akutumie au nini ndo akufanyie hiyo favor, akurekodia bure, akufanyie video bure. Kuna zile za mimi kama mwanamke kwa msanii, ukishakuwa public figure, yani hatuwezi rudia nguo, yani sisi ukirudia nguo tu hivi utaambiwa ah, mbona anapenda kurudia rudia nguo, haona manguo. Yani kama we msanii utakuwa depressed sasa, unataka kubadilisha wardrobe nini, leo uonekane hivi, na saa zingine kule ambako unatoka you can't afford your lifestyle, yeah.
Noma sana.
So naona changamoto sana kwa wasanii wetu, yeah.
Si gharama sana kwa upande wako, labda una management ambayo inakusaidia kutafuta deal ili uweze kupata mkwanja na uweze kujihudumia.
Yeah. Ni gharama sana, gharama sana. I use a lot, lakini hiyo ni kitambo.
Unawezaje ku afford?
Sasa hivi ningesema kwa afford vitu kama manguo nini, nina management ambayo sometimes mimi sasa hivi hata nimevaa hivi mimi sijui ina cost shilingi ngapi. Nina manager ambaye atapiga simu aniambie unahitaji nguo aina gani, atapigia designer alafu atalipia tu. So mi aniambii chochote, mi nitafanyiwa tu delivery ya nguo au kiatu.
Ni washikaji wa namna gani hawawezi kabisa kuwa marafiki zako?
No, so marafiki.
Nasema ni washikaji wa namna gani? Yaani huwezi kuwa washikaji zako hata siku moja.
Washikaji aina vipi?
Yaani kama wanawake, unajua ile kutengeneza urafiki.
Aha. Urafiki hayo.
Yaani ni marafiki wa namna gani huwezi kuwakaribisha kuwa marafiki zako wewe?
Yeah, mimi sibagui watu. Sibagui mtu, lakini sipendi watu ambao wanaongea sana. Wanawake mi sipendi kuongea. Mi napenda kuongea nikiwa kwenye mic. Yeah, lakini kuongea tumeketi hivi, mi sio mtu wa kuongea sana. So sipendi watu ambao wanazungumza sana, sipendi. Sipendi kelele. So kama unapenda kelele hatuwezi sikizana.
Watu wanasema watoto na wasanii baadhi ya Wakenya au sio ni watu wa harakati sana. Kipindi ambacho unatokea maandamano yale ya Wakenya na zile sintofahamu za hapa na pale, watu wanaenda mpaka mabungeni, wanafanya yale vitu ambavyo tunaviona kwenye maclip video, kwenye mataarifa ya habari.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe ulikuwa unafanya nini na ulijitoaje kama Mkenya?
Kama Mkenya nilisimama na nchi yangu. Maanake Kenya ni nchi yangu, lakini Tanzania ni kwetu kwangu pia. It's my second home. So ile muda ambao watu wanafanya maandamano, ilinipata nikiwa Tanzania. Ambapo singesafiri kurudi, ila mtandaoni nilikuwa nimesimama na nchi yangu. Yeah, nilikuwa na posti tunatangaza like awareness of stop killing. Walikuwa wanaua watoto, wanaua watu ambao wako innocent sana. Yeah. Yeah, maanake Kenya kitu moja, sisi tuna umoja sana. Ndio maana ukiangalia huo muda hata hakuna msanii ambaye angeachilia kazi. Ukiachilia kazi hata akaunti yako inashushwa. Hawajali, yeah.
Hivi kwa mfano unakutana sasa hivi na Eric Omondi, comedian wa Kenya, mwanaharakati yule, msanii yule, unaweza ukapiga naye stories za namna gani?
Yeah.
Labda
Eric Omondi, labda stories za kusaidia watu zaidi, wale ambao hawajiwezi kabisa. Manake Eric ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu ambao hawana uwezo kabisa, labda hawana school fees, hawana chakula, hawana sehemu pa kulala. Yeah. Na mimi pia ni mtu ambaye huwa napenda sana kusaidia watu na kile kidogo ambacho ninacho. So nikikutana na Eric nadhani tunaweza shauriana zaidi kuhusu kusaidia watu.
watu wanasema Mito yupo karibu sana na Country Wizzy, kuna mahusiano yote ya kimapenzi kati yenu kwamba unamdate mwamba?
No, no, no. Country mimi namheshimu sana.
Manake Country ndo amenileta Tanzania wa kwanza.
Wow.
Yeah, ameniintroduce kwa watu wakubwa sana kina Lunya. Yeye ndo amenitambulisha kwao kwa mara ya kwanza. Na sio mara yangu ya kwanza kuja Tanzania, ni kama mara yangu ya tatu ya nne nimekuja Tanzania sasa. Yeah. Country ni mtu pia ambaye ananielekeza sana bado kuhusu mziki. Yeah, maanake mi ni mtu namchukulia anajua sana kunishinda. Mbali na yeye kuwa mkubwa wangu, anajua sana kimziki. So kuna mambo ambazo kama sijafanya lazima nimuulize mwanzo. Hapa hivi ndugu yangu utafanya vipi? Yeah.
Ilikuwaje kukutana naye? Kwa sababu una muziki mkubwa na wewe Nairobi ndio ile unaanza, Country ana jina lake, ana ufalme wake na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ilikuwaje siku ya kwanza kukutana? Stories zilikuwa nini ambazo zimewaunganisha mpaka leo, mpaka akasema hapana, nakuchukua nakupeleka Bongo wewe?
Kutana na Country. Country msanii ambaye mimi nimemsikiliza sana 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 nikifanya mziki. I think Tanzania he was one of my favorite artists. So pale tulikuwa private listening EP launch ya producer wake Khaligraph Jones. And you know celebrities walikuwa pale akina Khaligraph, Prezzo, King Kaka. My surprise Country alikuja pia EP. Manake alishirikishwa. So mimi rafiki yake Vince, manake Vince amefanya project zangu nyingi sana. So alini-invite. Kuni-invite akaniambia ananipea platform mara ya kwanza, ambayo haikuwa kitu rahisi kwangu kwa sababu akina Khaligraph ni watu ambao sijai kutana nao, tukafanya nikaperform mbele yao, so ilikuwa kitu kikubwa kwangu. Nilimaliza kufanya performance, alafu baada ya EP launch nikashtukia ananiita, alikuwa na manager wake, akaniita, kaambia kazi nzuri sana, ningependa kufanya kazi na wewe kuku.
Ni kazi tu au kuna kingine alikipenda zaidi?
Na alipenda kazi tu. Mimi Mnyamwezi, Country Mnyamwezi, unaelewa.
Unyamwezi uliendelea, ndo maana yangu unapouliza mimi nimeona hiyo kitu yani.
Hamna. Tufanya tu kazi, kaniahidi atafanya kazi na mimi, lakini mimi sikumwamini. Maana kila ninapokutana na wasanii, kutana na msanii mkubwa, wewe mdogo tu unaanza bado, atakwambia kitu lakini baadaye wanarudi wananyamaza. So nikaja nikashangaa, hiyo ilikuwa last year, mwaka uliopita Disemba. Nikakuwa surprised, akasafiri kwenda Europe, that is February huu mwaka. Ila alishinda ameniuliza, ushaenda studio karekodi unitumie project? Yeah. Mimi nikaenda nikarecord project, nikamtumia. Tukapanga, akanileta Tanzania. Akasema itakuwa fresh sana tukifanya the whole project huku, tufanye video huku pia. Yeah.
Noma sana. Kwa hiyo uko Bongo kwa ajili ya project.
Yeah. Ile wakati nilikuja kwa ajili ya project.
Tumekutana uwanja wa Taifa.
Yeah.
Nini kilikuvutia sana kwenye siku ya wananchi?
Sika wananchi. Ningesema mimi ni mwananchi. Na napenda sana Yanga. Ni timu ambayo nimeitazama sana. Ile siku ilibidi nije, manake mara nyingi sana wananchi wanacheza hainipati huku. The last time that they were playing yenye ningekuja uwanjani, nilikuwa na interview, so muda ulikuwa umeenda. So juzi nikafurahia sana manake nilikuwa ninapanga kurudi Tanzania because I've been here for like some months, nikasafiri nyumbani tena nikarudi sasa. Sasa nikamwambia mimi nitarudi, lazima nirudi kwanza niende uwanjani ndo niendelee na shughuli zangu.
Ni show gani ambayo ulifurahia uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Wananchi Day kutoka kwa wasanii wa Bongo?
Show ya kwanza nilifurahia sana show ya Marioo. Yeah, show ya Marioo nilipenda sana, ya Harmonize, Billnass pia ya. Show ambazo alafu nilifurahia sana kuona kitu ambacho wanakifanya, manake wale ni watu wakubwa ambao mimi pia nawatazama bado. Yeah, siku moja ningependa mimi pia nikuwe pale. Yeah, so nilifurahia sana kuona jinsi wanafanya kazi. Yeah.
Umesema wewe ni mwananchi pia. Ukiwa Nairobi, Kenya, labda Yanga wanaizungumziaje?
Yeah. Kwa wale ambao nimesikia wakizungumzia Yanga, Yanga ni timu ambayo inajulikana sana, ina watu sana Kenya ambao wanaifuatilia. Yeah. Hiyo ni baadhi ya watu ambao nimekuwa in touch nao kuhusu wakizungumza kuhusu football ya Kenya. Hata leo nimeona pale Nairobi Gossip wamepost kuhusu Yanga. Yeah. Wakisema jinsi mashabiki Walijaza stadium sana. Yani Tanzania wana support sana timu zao. Yeah.
Noma sana. Hebu niambie kuhusiana na muziki wako, unakulipa kwa kiasi gani? Na kama una udai, utakuwa una udai kwa kiwango gani?
Ah, samahani.
Hebu niambie kuhusiana na muziki wako, unakulipa kiasi gani? Na kama bado una udai muziki, una udai kwa kiasi gani?
Naudai.
Unajua kuna mtu anasema mimi naimba bwana muziki bwana, muziki huu una udai bwana. Yaani kitu ulichokifanya ni kikubwa sana kwenye muziki lakini bado hakijanilipa. Au kama kimekulipa.
Ah, yeah. Ningesema mziki unalipa, lakini sio hiyo kiwango ambayo bado nina expect mimi. Yeah, ila ni kiwango ambayo siwezi sema nitalala njaa, mama atalala njaa, nitakosa kesho kwenda studio. Yeah, nitakosa kusafiri, labda nataka niende nipumzike tu. Yeah. So mziki bado mziki unanilipa, yeah. Ila siwezi taja nalipa kiwango. Yeah. Na ile ingekuwa inilipi singekuwa bado nafanya hamu ya kufanya mziki. Maanake kuna wengi sana ambao wameacha kufanya mziki juu wako depressed, mziki haulipi, they are investing, lakini mziki haulipi kabisa. Yeah.
Mama anasemaje kuhusiana na kipaji chako? Na sasa hivi ushakuwa mwanamuziki, unasikika kwenye maredio, watu wanakuona kwenye television na vitu kama hivyo.
Yeah.
Bi mkubwa anasemaje?
Bi mkubwa ni fan wangu wa kwanza sana, wa kwanza wa kwanza. Hakuna kitu ambacho nitafanya, hata nikienda studio nafanya video lazima nimshirikishe kwanza, nimweleze. Ananisupport sana, natapiga simu aniulize umefanikiwa, unafanya nini kesho, nini nini, event yako kulienda vipi, yani ananifuatilia sana. So bi mkubwa amenisupport sana, ambayo inafanya nazidi kufanya kazi, kwa sababu ukiangalia familia nyingi Afrika hawapendi watu wakifanya wakiwa kwenye entertainment industry, because they believe kuna vitu vingi ambazo zinafanyika ambazo sio nzuri kwenye entertainment industry. So wazazi wengi hawapendi, ila haikuwa rahisi kwake mara ya kwanza nikianza mziki, haikuwa rahisi. Ilikuja kuwa rahisi kwake nikienda viral sasa.
Sasa hizi una umri gani na unatamani kuingia kwenye ndoa ukiwa na umri gani?
Umri wangu sasa hivi 23. Ndoa bado sijui. Naamini mtu mzuri akija freshi.
Kwani hamna mtu mzuri ambaye amekuja?
Niko single, bado sijampata mtu, ila naamini kupata mtu inshallah. Na nilisema mimi nataka mbongo tu.
Nataka mbongo.
Yeah.
Kwa hiyo bongo bana, kama mnaona Mnyamwezi anataka Mnyamwezi mwenzio wa kibongo au vipi bana? Atulie pale apoe, ila ndoa iwe ndio mpango mzima, si ndio?
Ya, bora atanielewa, maanake mara nyingi sana tunapishana na watu kwa sababu ya kipaji changu. Mimi kitu ya kwanza nitaambia mtu siwezi acha kipaji changu juu ya mapenzi. Siwezi.
Unatamani mtoto wako kama utamzaa awe na tabia kama zako?
Singetaka kumwambia afanye nini. Ni kama dini, huwezi ambia mtoto sasa umemzaa kuwa Mkristo au kuwa Muislamu, huwezi. Mimi nitamwacha awe mkubwa, awe na decision yake. Labda ana nia za kuwa kwenye entertainment industry, labda anataka kuwa daktari au nini. Lakini mimi nitamsupport kwa kile ambacho atachagua.
Ni msanii gani wa movie wa kike, yani mwanamke wa Tanzania ambaye anakuvutia wewe?
Wa kike? Frida Amani.
Wow.
Yeah, Frida Mnyamwezi sana.
Kama wewe.
Kweli ndo maana tunaendana sana. Yeah, nampenda Frida sana, namsikiliza ya.
Na kwa upande wako, ni wanamuziki gani wa Tanzania ambao miziki yao inapigwa sana Nairobi, Kenya?
Obviously tuanze na Simba Diamond. Diamond sana Tanzania, no, Nairobi like ni mkubwa sana. Kenya ni mkubwa sana ya. Mbali nao wengine, najua wengine akina Zuchu wote wanasikilizwa Kenya sana, lakini Diamond ni Diamond tu hadi Kenya. Yeah.
Noma sana. Ni kitu gani ambacho sijakuuliza unatamani uniambie?
Aha. Nimetaka nikwambie naachilia nyumba yangu na Conboi. Yeah, ambayo nitaifanyia special release hivi karibuni.
Nitakukaribisha tena tuje tupige story. Tena tutakuwa Kwenye DSM Flavor Radio pale tukiwa live, tuliachie dude tujue nimejipangaje na mafanikio yanakujaje.
Shukran. Asante, tashukuru.
Neno lako la mwisho, zungumza na mashabiki wako, ukiwezekana waachie kapela moja.
Jamani. Kwa mashabiki wangu wote, tuanze na Tanzania, maana naipenda sana Tanzania, nawapenda sana yani. Ile upendo umenionyesha kwa muda mchache ambayo nimekuwa nikisafiri kuja Tanzania. Ombi lenu la mimi kuhamia Tanzania bado naifikiria sana. Maana nawapenda na nitazidi kuwa na nyinyi. So mara ya kwanza mtanisikiza, lakini mtachoka kunisikiza basi ndo tumeanza safari. Asanteni.
Bana, mimi naitwa Gabi kama nilivyokuambia mwanzo kabisa wa interview ele, na umemsikiza mrembo mkali rapa kutoka Nairobi, Kenya, Mito. Naendelea kumsupport kama kawa. Nyuma kamera naitwa Zakaria Master Gamondi na Buza Boy.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.